Afya Update. Afya Update.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wangu, hii ni Afya Update nami ni Dr. Chilo. Tumekutana tena kwenye kipindi ambacho tunazungumzia mizunguko ya hedhi mbalimbali ambayo tulianza na mzunguko wa siku 21, kufuata mzunguko wa siku 26. Sasa tumekuja tunasema huu ni mama lao, huu ndio wenyewe huu. Katika asilimia 80 mpaka 90 ya wanawake wote wapo wanadondokea kwenye mzunguko wa siku 28. Na mzunguko huu utasikia wanawake wengi wakija kwenye WhatsApp, wakija kwenye Facebook page, ndani ya YouTube wanauliza labda nilifanya tendo la ndoa labda tarehe fulani, je, ninaweza nikapata mimba? Kuna wengine anakwambia dokta, labda niliona hedhi tarehe fulani, je, siku zangu za kushika mimba ni zipi? Au niliona tarehe 2, niliona damu tarehe 2 na nikaona kwa siku 5, je, siku zangu za kushika mimba ni zipi? Sasa hili ndio jibu sahihi la maswali yako. Shika peni, shika daftari lako, shika kalkuleta yako, kama vyote unavyo basi angalia, endelea kuangalia hii video, maana hautakosa kitu kwenye hii video. Nitakuja nikuelezee kwa undani ni siku katika mzunguko wa siku 28, basi siku ipi ya kushika mimba, siku ipi ni salama, je, utaona kwa siku ngapi, utaona dalili zipi, na wewe unaweza ukaenda kuwafundisha wengine na kuweza kuwa mwalimu kuhusiana na mzunguko wa hedhi wa siku 28. Okay, nimekucholea jedwali, nimekucholea ambao ni duara nitakalokuja kukuelezea kwa urahisi. Karibu. Katika mzunguko wa siku 28, kwanza mwanamke utajuaje wewe una mzunguko wa siku 28? Kwenye video tulizopita tumeelezea kwamba utakachofanya utahesabu wastani wa siku zako, yani miezi mitatu nyuma, labda mwezi ule wa kwanza tuseme uliona katika tarehe 1 mpaka tarehe 29 ukaona tena damu mwezi wa kwanza. Utachukua hiyo 29 utatoa na moja ambayo itakuja 28. Mwezi wa pili, yani Februari, uliona kuanzia hiyo labda tarehe 29 ukaenda mpaka tarehe 28. Kwa hiyo utahesabu tena labda zimekuja ni siku 29. Utafuata tena mwezi unaofuata labda ni mwezi Machi, nao ukaona kwa mzunguko kwa siku 28. Kwa hiyo utajumlisha 28, utajumlisha 29, utajumlisha 28. Utakapopata ile total utagawanya kwa tatu. Almost hapo utapata labda ni siku 28 labda point 3. Sasa hii utadili na hii 28 ambayo ndiyo wastani katika mizunguko ya miezi mitatu umepata wastani wa siku 28. Sasa katika mzunguko huu ambao wa wastani tumesema ni 28 katika miezi mitatu, utajuaje sasa siku ya yai inatoka katika mzunguko huu? Utachukua ni 14 utatoa na 28 kutoa 14 ambayo itakuwa hapa ni 4, hapa ni 1. Kwa hiyo yai katika mzunguko wa siku 28 yai letu itatoka kwenye vifuko vya uzazi au vifuko vile vya mayai ambayo ni oval kwenda kwenye mirija ya uzazi ni siku ya 14. Kwa hiyo siku ya 14 ndio siku ya yai linatoka. Kwa hiyo kwa wastani ina maana kwamba wanawake wengi wanaujua mfumo kwamba siku ya 14 toka siku ya kwanza ameona hedhi ndio siku ya yai inatoka, na atarudisha. Wengine wanasema siku 5 nyuma 5 mbele, hizo ni siku za hatari. Sasa leo naenda kuzungumzia ule mzunguko wa ambao wale wanatafuta watoto ndio na dili nao kwa leo. Sasa tumeshajua yai linatoka siku ya 14 toka siku ya kwanza mwanamke ameona hedhi. Hii siku ya kwanza inawezekana ikawa ni tarehe 25 kwako wewe utahesabu ndo moja yako. Mwingine labda ameona damu tarehe 6, tarehe 6 hiyo ni moja yako. Kwa hiyo utahesabu kama umeona tarehe 6 kwenye kalenda, labda tuseme mwezi Mei, lakini tarehe 6 kwenye kalenda ndio umeona, wewe utahesabu ndo moja yako. Kwa hiyo kama kuanzia tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 damu ikawa imekata, basi ndipo hapa kwenye kipindi cha damu nasema damu mwanamke ameona kwa siku 5. Basi siku hizi 5 tunazihesabu ndo siku za damu. Hata kama tuseme kwenye huo mwezi ilikuwa ni tarehe mathalan tuseme ni tarehe 28 mwezi wa 5, lakini ndio ukaona damu hiyo siku, ndio tunahesabu moja kwa 1, 2, 3, 4, 5, utakuwa umemaliza kuona damu. Sasa tutajuaje katika hii siku ya 14 yai ndio linatoka? Je, siku zipi ni za hatari? Kwa hiyo utakachokifanya utahesabu hii kuanzia hii siku ya 28, utahesabu siku mpaka ya 14, utahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 toka siku ya kwanza umeona hedhi. Hata tuseme kwamba hii ni tarehe 28. Kwa hiyo 28, 29, 30, 31, tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tarehe 10 mwezi wa 6 ndiyo siku ya yai linatoka. Kwa hiyo utabidi urudishe siku 3 nyuma, siku 3 mbele, ambao siku 3 nyuma, siku 3 mbele kwa wale ambao wanatafuta watoto. Hizi ndizo siku ambazo zinakuwa mwanamke anakuwa mwanamke anaingia kwenye circulation au ovulation day, na yai anaweza linakuwa linatoka na akashiriki tendo la ndoa akapata ujauzito kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo wewe unayetafuta watoto, siku ya 14 yaitoka siku ya kwanza umeona hedhi, utarudisha siku 3 nyuma, siku 3 mbele. Hizi siku ndizo siku za kushika mimba kwa mzunguko wa siku 28. Kama wale wanaotaka kujilinda sasa kutokupata mimba wa mzunguko wa siku 28, wao warudishe siku 5 nyuma, siku 5 mbele toka siku ya kwanza ya yai kutoka. Ina maana kwamba kama ni siku ya 14 unarudisha siku ya 13, 12, 11, 10, 9. Kwa hiyo toka siku ya 9 mwanamke huyu asishiriki tendo la ndoa. Kwa wale wanafunzi maybe, lakini hatushauri wanafunzi maybe ambao au wale ambao wanatumia family planning ya uzazi wa mpango wa kalenda, basi ataweka siku 5 nyuma, siku 5 mbele. Baada ya hapo, ambao siku 5 mbele itakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Kwa kuanzia siku ya 20 kwenda mbele atashiriki tendo la ndoa pasipopata mimba. Hawa ni wale ambao wanajikinga au wanatumia uzazi wa mpango kwa njia ya kalenda. Toka siku ya 10 ya kwanza umeona hedhi mpaka siku ya 14, rudisha siku 5 nyuma, rudisha kupeleka siku 5 mbele. Hizi siku ni sio nzuri au sio salama ukishiriki tendo la ndoa kwa wale mnaojizuia. Wale unahitaji watoto, toka siku ya kwanza umeona hedhi peleka mpaka siku ya 14 yai linatoka, peleka siku 3 nyuma, siku 3 mbele. Hizi siku 6 ni siku salama au nzuri zaidi za kupata mtoto. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho nitafundisha kupata mtoto wa kiume au wa kike kwenye mzunguko wa siku 28 ni upi. Hii ni Afya Update, nami ni Dr. Chilo. Nitakuja kujibu maswali yote ambayo kama una swali kuhusiana na mzunguko wa hedhi, comment hapo chini, au unataka kujifunza kitu kingine au hujaelewa sehemu kwenye masuala ya mzunguko wa hedhi, comment hapo chini, nami nitakujibu na nitakufundisha kwa uzuri zaidi. Karibu kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Afya Update. Afya Update.